Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. So kama kawaida lazima tuanze na Rapcha the Scientist. You get. Lazima tukushtue kidogo. Yeah, tukisema hivi ila haina shida, like I thought I did that.
I like, hey.
Manze, unajua you guy, show ishaisha. But kama kawaida, next year December unaweza waambia.
Yeah.
Yeah.
Next year December 14th, Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 itakuwa ikigo down, but that's a story for another day.
Yeah.
Saizi nataka tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen, cause hatuja record for a very long time,
Yeah.
Yeah.
eh? The last time tulirecord show ya Breeder. Kwa watu wanashindwa hii show ya Breeder tulirecord when? Ni the other Sunday. Ilikuwa 10th.
Yes, 10th.
Tulirecord on 10th of December. So this is the first time tuna record after 10th of December. And that's courtesy of you. Asanteni kwa kuja kwa show ya Rapture. But sasa, one of the most interesting things will happen now on the 17th of December ni the President of the Republic of Kenya, Pok, alibaki amedo a Q&A na the media. Na hii Q&A nafeel nika hii raia haikuwa prepared jo, cause alipatikana off guard kwa story mingi sana. Ilifika level ingine ile tunashindwa jo, huyu msee anabonga juu ya nini jo. Alafu jo kuna raia jo iko haicheki na yeye, inaitwa Sam Gituku. You guys, Sam Gituku iko anamwambia, jo, relax jo, usitoke hapo jo, tulia.
Hataki vituko you guy.
Yeah jo, baki tu hapo. Hii raia ilisweatisha president. But sasa kuna a few things ile president alibonga juu yazo, ile lazima tuulize our ghetto consultant. Ushaenda Mukuru kwa Njenga? Ian.
Yeah, of course, hizo time za ghetto tume nini.
Oh, 'cause mimi sijui. Inakuwaga?
Unajua hii raia inaitwa Robo.
Yeah, mko mnatembea.
Ilikuwanga na madeal za Kiislam jo. Hata kuna time nimekata lap na hii raya. Mukuru iko ni hizi sites.
Iko karibu na Inda.
Ni hizi sites you guy.
Yeah.
Iko karibu na Inda. Ni ghetto yenye watu wenye wanafanya job Inda wengi sana wana stay hapo because Inda kuna gado mob, so hakuna fare.
Yeah. Yeah.
Unatoka kampu unaingia slum. Kuna ziko Mukuru kwa Njenga, Mukuru Kayaba, Mukuru kwa Reuben.
Oh, okay.
Na nduru za kuaminika zinasemanga Njenga na Reuben walikuwa mabro.
Yeah.
Tulikuwa tunasikia hivyo tukiwa Githare.
Oh.
Hatujui. Wacha niseme sijui, lakini tulikuwa tunaambiwa na raia fulani.
Yeah.
Unajua Njenga na Reuben walikuwa mabro. Wakakosana, wakasema wagawane.
Eze siku za uhuru, nani, siku za kupigania uhuru na Kenyatta akipigania mashamba.
Yeah.
So because one of the reasons inafanya tunataja hii place ni jo niliona jo the President of the Republic of Kenya jo yuko pale mbele ya TV anasema like, if you go to Mukuru Njenga, Mukuru kwa Njenga, you cannot recognize it anymore.
Yeah.
You'll think you're in Europe. You guys, vile nilisikia hivyo niko like, hey, I want to go there.
Yeah.
Lakini jo kama kuna watiaji Kenya jo ni raya za NTV jo ziliamua jo. Kuna tu reporter moja NTV aliishia akaambia the editor in chief, I want to travel. Na editor akamuuliza wapi? I want to go to Europe. Akaulizwa, do you want a but you don't have a visa? Akasema, I don't need a visa for it, just Mukuru kwa Njenga. Ikawa lichapa aerial shot.
Yeah.
Yeah, ile hata Europe yenyewe jo karibu EU release statement.
You were just being displayed.
Yeah. Wako like tunajua tumekuwa tukichoma picha lakini hatujafika hiki kiwango.
Yeah. Yeah.
So yeah, uliwatch hiyo interview?
And niliwatch, of course si yote, but nilikuwa naona hizo ma 1 2 1 2.
Yeah.
Yeah.
So do you think when you heard him say Mukuru kwa Njenga looks like Europe, were you interested in seeing it?
No, cause transformation ya Mukuru to hizo standards za Europe ingekuwa ni kitu media ingekuisha. Even the process of making it Europe.
Yeah, sure.
Unajua Europe standards ni wapi?
Yeah, najua.
Kuna places mob za ubabini hii area zenye hata ukipeleka majuu ni projects.
Yeah.
Si unaona? Kama hizi ma high rise nini wachikuwa naeka.
Za Kilimani.
Yeah, ukienda huko hizo ni projects za raya za kuget by. So hiyo transformation ingekuwa so impactful, hatungekuwa tunaisikia about it na president.
Tulikuwa tunajionea.
Yeah, ingekuwa tina kama kwa conversation. Yote raya za Mukuru ziko like, what have we done?
Yeah.
What have we done to deserve this disrespect? Nani, I think Prezo alitoa nini? Alitoa heshima yake kwa Mukuru cause lives zao ziko almost the same. It's not even about structures ziko huko.
Yeah.
Poverty levels I think saa hizi zimeongezeka you guy. Hiyo area, cause I think Mukuru ina expand.
Yeah.
Mm.
Oh, it's like the universe.
It's like the universe.
Mm.
Mukuru ina expand,
Yeah.
Eh?
you guy.
Poverty na stretch its arms, eh?
Yeah, poverty ina
Ah, mm.
Yeah, na embrace watu.
embrace, you guy.
Mm.
Yeah.
So yeah, ilikuwa tu ni reckless. At least bonga juu ya story ya ubabini.
Yeah. So you get
'Cause, yeah.
Mm.
vile ulisikia hii statement, because mi nimepatia say disclaimer, sikuwa najua pale Mukuru kwa Njenga iko.
Mm. Mm.
Vile saizi umenipaint hiyo picture ya Inda ndio naanza kuifikiria, but bado ukiniambia nikupeleke siwezi jua, nizabidi nitumie Google Maps.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
So I didn't know about it. But vile ulisikia akisema nini Kenya, Mukuru kwa Njenga na kaka Europe.
Ah, you guy, unajua first thing nilido kwanza, kuna raya mob najuana nazo zimetoka huko. Kuna mpaka jamaa fulani anapiga reggae, anatoka hizo maeria, anatoka Mukuru Kayaba.
Yeah. Oh.
So nilienda, ni raya iko active kwa Facebook. Hizo ndio raya za kwanza zilikuwa za kuresist hiyo story.
Yeah, oh, okay.
Na wache kutumia geto yetu, danganyana na geto ingine because wanakapitia, you guy, wanakafeel kukafeel.
Yeah.
But of course kuna makeja kadhaa zimejengwa high rise kwa place tu moja somewhere, una keja kama 4 5. Hizo keja zilikuwa tu hapo. I think ni Unye alianza or something. So watu wengi walijua ni kama ni kata, especially wale watu wanajua Nairobi, wale walipitia hapo kila saa.
Oh, okay.
Lakini sasa watu wa kutoka Kenya hizi part zingine sijui kama walijua kwa media, walijua via the media.
Yeah.
Hii raia inadanganyana. Na hiyo ni blunder sana. Unajua ukisema uongo kuhusu raia za ghetto, unajua zinyamazagi, hazituliagi jo.
Yeah.
Juu zinaanzaga, hapa kama ni Europe sasa mbona msitupatie passport? Raia zilianza kubonga tu mbaya.
Yeah.
Raia zilianza kubonga tu mbaya.
Yeah, cause nini, but kile nashindwa na the president ni Ruto is the sober president, sindio?
Yeah.
And as the sober president, I think kuna, I don't know, but I feel like yuko blinded na sobriety yake. Design tuko tunadharau Uhuru ati Uhuru lewa, but I feel like Uhuru was sharper. Kuna vitu blunder Uhuru akuwa na make zile Ruto ana make, sindio?
Mm.
Cause hizi raya za Nation zilifanya Ruto, niko sure aliwish tungekuwa siku za Moi. Unakumbuka ile Moi ya Huatenge? You guys, tuko na ile ya raya inaitwa Huatenge jo, ubuda.
Niliona hiyo interview na yeye, you guy.
Yeah, ubuda.
Anafungua roho.
Yeah, alikuwa anatuambia ilifika time raya zilikuwa na tension mpaka jo you guy umedoza 7.
Mm. Mm. Mm.
Ukadoza 7 jo ukaota jo
Mm.
Umejishtukia.
president ni mwingine. You guy unajipeleka police station tu. Because watu walikuwa wanaamini
Yeah,
Eh.
Moi anaweza read into your mind, you guy.
Mm.
kulikuwa na Dreams Authority.
Mm.
Yeah.
Mm.
As in, ukijishuku umeota vibaya, yani vibaya, you guy.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unaenda unasubmit dreams zako, alafu wa
Mm.
Zinakuwa reviewed.
scrutinize waone hii ni ndoto ama ni kitu ulifanya without kujua.
Mm. Eh.
So alafu unaendea nini results.
Eh.
Yeah. So Ruto aliwish hivyo
Dreams,
Ay, guy,
cause
yeah.
eh.
NTV walimchomea.
Eh. Mm.
Yeah.
Unajua walido a whole article. Hii article wanatoka from Mukuru kwa Njenga vile inakaa.
Mm.
Yeah.
Next jo akaenda KICC cause Ruto aliulizwa kwa nini tunauza KICC? Hai make sense kuuza KICC.
Mm.
Akasema KICC imekuwa ikimake profit, I think alisema ya 7 million.
Mm.
Kitu kama hiyo. Ama alisema ni 29 million.
30 million.
30 million.
Mm.
Alisema KICC imekuwa ikimake profit ya 30 million. Zile raya jo zishaenda jo za NTV. Public records zikuwa released za KICC, walitengezaga profit ya 956 million.
Mm. Mm.
Wacheki. So hii 956 million iko split. Kuna time walitengeza I think ni 5 sijui ni what, na time ile 400 and what, half half za mwaka, si ndio? So hiyo story ikakuwa dismissed. Akabonga nini tena? Kenya Pipeline akasema inatengezaga 1, atikiangukia sana ni 1 billion.
Mm.
Ikapatikana jo inachezeaga huko ma 7.5. Nacheki.
Billion.
Yes. So ni kama 6 times what he's saying.
Mm.
So the only time the president was right ni vile alisema posta upotezaga every time joka padlock amefunguliwa jo posta 3 million jo.
Mm.
3 million inaenda every day. So hasa wakachapa calculation wakapata si 3 million ni 5.6 million. So there he was right. But sasa nakaa chini naangalia, this is the president of the Republic of Kenya, yuko na young kids, eh?
System ya facts.
Yes. Sahau, because system ya fact, at the end of the day, if you are to ask me, does Itumbi have Ruto's best interest at heart?
Yeah. No, I don't think so.
No.
Mm.
I take it. At some point you have to come back to family. There's a reason why
Trump.
Trump alikuwa na wale watoi wake around yeye.
Yeah.
I think it's high time Charlene akwe tu pahali ameambiwa na madhake, Buda akienda kunini, angalia hizi vitu.
Mm.
Buda kwa kitisha speech, alafu Charlene goes through it. Ama Nick Ruto.
Mm.
Because they have the father's best interest at heart. Because it's very sad kuona a president akiblunder after blunder after. Because the biggest blunder, hizi ni raya jo zinafaa kufunguliwa Nyati House na Nyayo House. Ni hizi raya jo zilifanya the president of the Republic of Kenya jo. Nashinda nikimuita Pok jo, nimpatie the respect. Alikuwa na list jo ati ya raya zimegraduate from University of Arizona. You get
Mm.
you guy, kuna vile University of Arizona iko na shughuli na inchi yoyote.
Mm. Yeah.
Cause hizo universities kaa hizo unapataga the first thing hazitaki kuwa ni kuwa politically involved.
Mm. Mm.
And the way Ruto anapush hiyo kitu, anaipush as a political thing. Haipush as something for the country ama anaipush kama like him fulfilling one of his. So hii ndio time jo Nick Ruto jo, hata kama hakuwagi involved in politics, anafaa kuambia budake jo, buda jo, chunga hizi raya zinaanza kukuchomea picha.
Mm. Yeah.
Cause University of Arizona nothing, hakuna kitu yote hizi raya. Ai, hiyo story waga imenichokesha mbaya. Alafu sasa wasa wakaanza kushare vitu jo. Kuna rail jo alienda jo aka launch jo, ni Ngong Ngong to Riruta jo.
Ngong. Ngong to Riruta. Yeah.
You guy, hakuna hata raya moja ya construction. Nachikike zile za Uhuru. Uhuru alikuwa anabongaga hivyo kawa chinku tayari wako on ground.
Yeah.
Unajua wachinku wako
Kama ni plant ya keg anachapa keg.
yeah jo. Yeah, ama Ian unapata ni place ya construction.
Eh?
Ukienda tu hali unapata jo kanchiku kanadu.
Mm.
Yeah.
Yeah, kanafanya some tai chi shit. Yeah.
Manze za Uhunye zilikuwa zinanibamba sana.
Yeah.
Nakumbuka hata hii ya expressway.
Mm.
Akilaunch alikuja na mtoi wake, siko unaweza kumbuka. Na bado baka walipigaga picha na huo mtoi wake.
Yeah, excuse
Ulikuwa unaona yenyewe ni as in kuna kitu, unaona.
Yeah, yeah.
Hizo mavitu zimesimamishwa. Pia SGR ile time because Uhunye ndiye alifungua.
Yeah.
Ulikuwa at least unaweza ona. Nimeangalia hizo mapicha, juu mimi nimeangalia sahi.
Yeah.
Niko na Ruto amewekewa tu red carpet inakaa ni kama kwa jungle.
Yeah.
Inakaa ni kama red carpet imewekwa tu mahali, akaambua hapa ndio.
Simama hapa.
Unaona hiyo si kama Wakenya sasa tunajiuliza, ai. Una lunch kitu yenye ionekani yeah.
Yeah, ionekani jo. So hizi ndio vitu tunasema, hii ni time ya kuinvolve Nick Ruto. Na kina Nick Ruto jo. Huu ni buda yenyu jo. Just get involved. Wacha Itumbi ya jam, but get involved. Na ukae tu chini na Itumbi umuulize, shida yako nini?
Yeah. Mm.
Unataka budangu get a second term ama hutaki a get? Because huyu buda situdanganya hataki a second term. Na at this rate, you guys, the only thing itarudisha Ruto at this rate, nimekuwa nikisema ni risasi.
He wants it once, yeah.
Because hakuna vile raya zinaenda kumpigia kura unless I do something drastic. Na ache historia kusoma vitu zile ni obvious haiko. Wachiki mimi vile alisema history ya KICC ni 30 million. Mi siwezi enda KICC, so I believed him. You get NTV juzi ishatokea na article. So ni hivyo, either hiyo ama hii stima iache kupotea airport ianze kupotea Nation Center, you get.
Mm. Yeah.
Yeah, jo.
Huwezi sema hizi masami.
You get is a hiyo level.
Yeah.
Hapana jo Nation Center na generator haziwaki.
Wakienda kusoma news.
Yeah.
Yeah. Because unajua uzuri wa Kenya waga nini?
Mm.
There's always Ian, hizo nimekuinterrupt.
Yeah.
Sitaki kupoteza hii train of thought.
Yeah.
Kenya raia waga zimesota. Ndizo unapata kuna ka journalist nation jo. Akapata giene.
Mm.
Kanambua tunataka tuende pale kwa generator mwage maji. Sisi tutazima
Yo chai yenu ya break time endo mwaga.
eno mwage pale. Sisi tutazima the main steam. Yike kabla maji tolewe kwa generator ni 3 days without NTV.
Yeah.
Yeah.
Watu washa move on from the interview. Unacheki.
Mm, mm.
So yeah, unaenda quick
Oh no, nilikuwa nasema like hiyo, I think NTV, the fact that wanakuanga hizo area sana. 'Cause Kenya imehold summit mob this year.
Yeah.
Sijui climate change, sijui wapi. Ama KCC waga ina sponsor hiyo kitu bure.
Yeah, KCC, yeah. Huwaga ina hold vitu mingi.
Hata sisi tulikuwa huko hivyo.
I doubt.
Tulikuwa huko ile time tulienda kudu.
Kuna ile time tulikuwa huko tuna expo, yeah.
Expo, time ya Expo.
Time hizi nilipata these two dudes.
Before that, yeah.
Expo ilikuwa ni 2 days ama.
Nilipata kwa sababu just sikuwa enjoy. Nilipata jo Ian na Rapture wakinyodho. Haiko na nyodho inaitwa nini? Ice cream.
Ice cream. Kwa cream de la cream, you guy.
Yeah, jo. Yeah.
So nasema like also in fact unasema Nick should come in na Charlene. 'Cause ani wasi wanaendanga mtandao na nini.
Yeah, yeah.
I think the first time wangekuwa alarmed ni time ya Hustler Fund. Hapo ndio Prezo aliblanda serious. Raiyaa kumpigia simu ati anapigia raiyaa tu obviously.
Yeah.
Ati nini yake imetoka from
Masud. Hiyo raia nakumbuka. Masud kutoka Wajir.
500.
yeah, Masud.
500.
Eh.
You get ilitoka 500 to 700,000.
Raila piga ila receive phone call ya mimi ni Masud.
Mm. Mm.
Ati alafu anapeana majina zake tatu, Masud Abdullah sijui nani nani nani. Sijui kwa county ya nani. It's not even a genuine call, it was prepped.
Yeah.
And then Raya Mob zilifanya facts, zika go back to hizo loan limits 254 hash.
Mm. Mm. Mm.
Kuna raya ziko zina comment hapo, mimi mwaka the whole year
Mm. Mm.
Imekuwa ni kiboro.
imekuwa nikibora, haijaiongezeka. So at least hapo that was a warning.
Msafika 700K. You guys 700K.
Yeah, 700K.
700 ni pesa mzuri. Mm.
Alafu ukitaka kujua president aliblanda akasema yeye mwenyewe anaenda kununulia hii raya nduthi. Raya iko na 700K bado either nduthi ama tuktuk. Raya iko 700K, si raya tuktuk, si ndio?
Yeah, I need hiyo. Hiyo ni raya nini hiyo ni at least kakab you got.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Before hata afike kwa 700 ashajiinua kimaisha.
Yeah.
Hakuna mahali unaenda kumuinua na nduthi. Mm.
Yeah.
So after that mi sikuwa nafikiria ati atakuwa that reckless, and the fact that alikuwa anaenda ku nini, alikuwa anaenda kuface raya za media. Chenye alisahau ni hizi raya zinaweza kuwa called in na results on ground or in lifetime.
Yeah.
Unajua kitambo ulikuwa unangoja maybe interview ishe ndio ufanye check. Sahii anaweza ambua, "Ah, ah, no, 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 Mr President, eh."
Hapo amedanganya.
Hapo umedanganya, because ni kama hata ile time ya unga walikuwa wanaenda live kwa super.
Mm. Eh.
Ati unga,
Kwanza
Yeah, jo.
go to supermarkets,
ilikuwa aibu hiyo time.
Yeah, mpaka nani alijam.
go to supermarkets right now,
Moses
Moses Kuria.
you guy alafu
Kuria alijam jo. Sio ndio nakwambia jo, kuna kwa tu mimi saizi. You guys saizi mimi ningekuwa gava,
yeah.
Mm?
ningekuwa na so gava nafaa ku advice jo.
Yeah.
Endeni mu watch interview ya Huatenge. Hii si time ya kuua, hii ni time ya kuzima stima.
Mm.
Kuna tu raya pahali za operation zima stima.
Mm.
You guys, ile we are going to a supermarket. Stima.
Wafanya stima makende.
Yeah, jo. Yeah, jo. Because that's the only thing. I don't see. Lakini jo, Nick Ruto jo,
Yeah.
Mm.
time to step up jo.
Charlene, tafadhali. Unajua ukiona mzae wako anaaibishwa, unaamua tu, unaamua mbaya mbaya. Sababu kuna vile tu umepatia na example na mahali kama ma US.
Yeah.
Napataga watu wa huko hivyo wanafanya
Yeah, wanawak na budao.
Kina Ivanka, eh.
wanawake na budao. Hata time ya Obama nilikuwa naona napatia na example, na kuna time niliona napatia na example na ule mtoto wake Sasha.
Yeah.
Anasema anamfundisha Snapchat because yeye ndiye anaiele. So raia haiwezi muenjoy na Snapchat because mtoi ndiye alikuwa anamuadvise kuhusu hiyo application.
Yeah.
Yaani atrust mtu mwingine because aliona mtoi wake ndio ushinda kwa hiyo.
Yeah.
So anamwamini, so alikuwa anaambia raya huo ndio mtoi ananifundi. Hata vile aliingia kwa hizo ma Snapchat ilikuwa ni huo mtoi ndiye alimfungulia. Lakini sasa hii raya ni kama iko tu na raya fulani namwambia figures and then anakuja anazisema.
You guys ni akina Itumbi jo.
Kwa TV anakuja tu akiambiwa 30 million anaisema tu. Ni kiraya hivyo.
Anaisema tu. Alafu pia akina Itumbi inaweza shindwa, like, do you have these guys' best interest at heart? Because usikam na hiyo ujinga ya system ya facts.
Mm.
No one is against you. Unajua hiyo ujinga nani amekaa akaanza kudanganya wase ati NTV is against the government. How?
No,
No one is against the government. It's kama KICC wame release records
yeah.
Mm.
wakasema we made 956 million. Hakuna place NTV watatoa hii 956. Hakuna riot fulani itaenda panua matako tutoe hii result ndio tufurahishe.
Mm.
Wacheki. It's public record. Imekuwa hapo. Alafu vile tu umesema ni conference ngapi wanga KICC? Unajua KICC imeblanda vitu mingi.
Yeah.
Mm.
Lakini conference ile place ni Kenya International Conference Center. Sujuaga. A lot of times ukipitaga KICC unapataga kuna conference inaendelea.
Mm.
Kwanza this year alone
Mm.
Yeah.
imekuwa na high profile.
Mm.
Alafu pia ma comedy shows.
High profile.
Hai hai.
Yeah.
Comedy shows zimekuwa hapo.
Mingi sana.
Yeah. Hata niko sure vile akina nani walisikia hivyo jo, akina wanaitwa nani?
Mama. Mm.
Akina Crazy Kennar,
Mm.
They went crazy.
akina Njugush walikuwa, hey, na ile pesa yote tulilipa.
Ah. Ile pesa yote imetolewa.
Yeah.
And then usisahau pia kuna maofisi na kuna ma MP pia wako na ofisi pale.
Yeah.
Yeah.
Kuna ma MP
Nani Babu Owino kwa ofisi yake ni hapo.
ile time ulikuwa unanipiga mapicha hapo. Si unakumbuka tukiambiwa?
Yeah.
Tukiambiwa sijui ile ofisi sijui ni ya Sudi, ile ni as in kuna maofisi zimejaa hapo za ma MP. Kila kitu KICC inalipishwa.
Yeah.
So hiyo 30 million you guy makes sense.
It makes sense. It makes sense.
Because hiyo kitu yote baka juu nikiangalia Juliani.
Hata helipad huchajiwa.
Juliani juzi ampiga
Yeah.
Hata helipad huchajiwa.
Yeah. Juliani ametu.
Because you know it's a tourist whatever site. Eh?
pale juu, si ndio?
Yeah.
Pale juu Wasanii waga wanalipa sana. Hata kushoot music. Yaani kuna vitu mob zinaendelea pale.
Concerts will happen hapo.
Pale juu peke yake. And then hiyo building yote mpaka chini ni hizo maofisi manini.
Yeah. Ka hizo hospitality things, I think zina happen ikikaa tatu every year. Hizo ni hospitality. Then usisahau hizo sijui climate change, sijui nini, nini nini. But hii ndio time jo ya Nick Ruto. Acha kuwa sijui nini, usidanganywe ati oh, you're going to piss off a few people. Huu ni budako jo. Okoa budako. Ilikuwa wacha mpaka nitumie jo Bible jo. Bible ilikuwa story gani? Ile raya mbili jo zinaona buda akiwa ndeve jo.
Noah.
Zikaamua tufunike.
Ilikuwa ni Noah you guy.
Ni Noah.
Yeah jo, afunika, funika uchi jo.
Yeah.
Cause inafika ka level jo, unasema unaambia tu asiacheni ujinga. History ya University of Arizona jo. Mimi raia nakuja pale mimi naitandika kofi jo. Hawezi letea budangu ujinga kaa hiyo. Ati buda ni president. Ati University of Arizona, buda jo ati.
You guy unajua Ndindi anamnini?
Yeah.
Anapushira ya.
You guy hata kama ni ndicho.
Yeah.
Ndicho unaambia raya karao fulani huko mseti block.
Si Ndindi raya yako you guy. Eh? Eh?
Tumbo jo. Ndiko kwa kona jo amejishika tumbo.
Yeah.
Ikafadhali Moi. Ike kuna ujinga mimi siwezi kubali.
Eh, eh.
Yazi. Hiyo story ya University of Arizona.
Yeah.
But apart from that, hii blanda ya KICC.
Eh.
Like ile NTV jo, afu mkuru kwa jenga inakaaje Europe jo.
Mm.
Buda umekuwa ukitravel every time.
Eh.
You guy, one of the things na hope kabisa hata tulimit na kina big shout out to Simple Saimo na Victor Vector alikuwa anasema hii raia ina need kupuruka. But apart from kupuruka, unakuwa tukisema hii mwaka si wenyewe tunataka 2024 tushikane maybe tuende Dubai.
Yeah.
You guy, naweza taka tuland usiku. You guy, unaangaliaga chini hivi hizi developed cities.
Mm.
Guy, ni lights. Inakaka tu development.
Mm.
You guy, ukikam Kenya unaona tu poverty, uko like, hey! Wanaishi?
Eh?
Unaangalia kwa wanaishi aje? Sasa hii raya imekuwa ikienda Europe, how many times imetravel?
Yeah.
Imeona hiyo wealth yote. Ukitaka kuniambia ikilanda ijayo ile ni Mukuru kwa Njenga. Bado inachoma picha.
Yeah.
You guy like Zija.
Anachoma. Yeah.
It's time for kids to step up.
Mm.
So you guy, if you're the president, son, what would you be doing after blunder kai? Because uko sure it's not the president who blundered. He was given these numbers. Unajua hivyo?
Mm. Mm.
So wewe unaweza duaje?
No, ni kumshow tu. Nini, uliblanda na hii whatever, because ameblanda twice on live television.
Yeah.
Kuchukua hizo ma phone calls, na this other one now. This was a major fuck up. Nikumwambia like, dude, Buddha, next time si wanakufanyia all these things. Nikumwambia tu vile unasema, they don't have your interest at heart.
Yeah.
Listen to me. You guys would even form my own team. Because I Nick akona hiyo power.
Yeah.
Kuna wale mayouth mabeshte wake. Nick is a lawyer, si ndio?
Yeah.
Anaweza form ka team ka, you know, let's do this. Let's tukue na hizi facts na hii history kiasi. Buddha anaenda kufanya nini? A PR team.
Yeah.
Yeah, let's just say a PR team.
Mm.
Kulikuwa nasema, kuna swali walikuwa nasema PR team ya Uhuru ilikuwa kali sana. Walikuwa nasema ni abroad, but I'm sure hata Kenya they cannot do as a bad job as these guys are doing.
Yeah, kulikuwa nayo. Yeah.
Namwambia Buddha ni trust tu for your next life fuck up. You know?
Yes.
Mm.
Yeah.
Yeah. So ni trust tu. Ni trust tu. I got this.
Alafu pia mi I think hii ni time ya nani jo. Inaitwa nani? Nick Ruto jo. Watch iko nini jo. Nick Ruto naambia jo, next Nick Ruto invite Watenge.
Mm.
Afu naambia tu Watenge, nataka sasa ukae chini na Itumbi, umpatie tu story tu za Moi.
Yeah.
Ila nashindwa jo, why am I being told these stories?
Watenge anaweza tishia hiyo raha you guy.
Cause anaweza tishia. Watenge akishamaliza story na Itumbi. Ambia, can we just walk and let's go and see Nyayo House? Right? Like,
Yeah, yeah.
inaingizwa hapo ndani kidogo na kaa hapo tu 1 hour and see how it feels.
Mm. Mm.
Hiyo raia itatokea na system ya facts, cause hizi fuck ups, there are too many.
Yeah. Mm.
Ilibidi mpaka president ana cuss jo.
Mm.
Mm.
Fika jo, unajua ile like
Stop this.
Mm.
you'll notice some gangster shit imetokea like this shit.
Eh.
Uko like,
This shit.
Mm. Eh.
acha nicheze chini.
I think alikula moto sababu unaona mtu kama Sam Kituku. You guy jo.
Yeye alikuwa mwachi jo.
You guy, yani karatasi inasomwa. Raia inaenda kusema kitu na mbona? Hold you guy because stop this shit. Yani niliona amekula moto mpaka unaja Kama kungekuwa na makamera, kuna mtu angekula kibare jo. Juu unajua Orezo akisema hivyo, niambie hiyo raia iko nyuma. Sinafaa kumprotect. Inaona tayari raia imejam.
Yeah.
So inafaa kureact.
Yeah. But wow, the president jo, hiyo kazi si rahisi.
Eh, eh. Mm?
Hiyo kazi, one of the things, I think it looks very easy from the outside, but when you sit down there, si rahisi.
Mm.
Alafu I think a lot of presidents who mess up when they start treating the media as an enemy. This is something that Donald Trump did.
Yeah.
Nakumbuka Donald Trump alianza kupush ile kitu ya fake news, fake news. You can only push it for so long.
Mm.
So hii strategy ya Itumbi ya system ya facts, you can only push it for so long, because at the end of the day raiyaa zinaenda on ground. Wewe umeziambia bei ya unga imereduce, zinaenda on ground, bei ya unga ija reduce. Unaziambia bei ya stima ita reduce, zinaenda on ground, haija reduce. So hawezi tumia hiyo. But still mi nimesema jo, Nick Ruto, ama if Charlene is the one that wears pants ikikam to watoi, ye ndiye step up, but someone has to protect the dad, and it has to come saizi before wampatie kitu ya kwenda kuongea. Anaichukua tu vizuri. Hata Ruto mwenyewe anaweza ifanya respectfully.
Yeah, ama the dad has to listen to the kids.
Yes.
Inaweza kuwa maybe watu wako na nini, wanatakanga kumchapia, but amewa push
Hataki kusikia. Yeah.
Eh.
sana. If that's the case, yes, like anafaa wapatianie.
Yeah.
Yeah.
Kuse unachukua pale raiyaa imeandika University of Arizona, ambia
No.
Mm.
hii page
Mm.
Tutaonana.
enda uandika, hata naweza ienjoy. Naweza ambia, hii page jo, umeandika University of Arizona, na feel kama I feel poa, enda uandika University of Connecticut, inarudi kwa, enda uandika University of California. In other words, hapo fanya anambia enda uandika University of Kumamoto. Iko like ni university ya Japan, but at this rate, since we are just pulling
Yeah.
Yeah.
universities kwa rasa zetu, kulikuwa na hiyo blunder ya University of nini.
Mm. Mm.
Alafu pia hii mnafeelaje juu ya the president every 2 days kutuambia vile kuna majobs majuu?
Mm.
Is ati akona 200 jobs from sahi, I think sahi ametuambia about kuna za Saudi, kuna 200 jobs from Germany.
Eh. Na wale juzi walisema 2000. Yeah. Saudi walisema kuna 2000 zina come through.
Like how, man? Kuna Korea.
Yeah.
Korea sijui alituambia nini.
You guy ku understand language peke yake.
Yeah, the first ones zilikuwa za Korea.
Kuna mpaka Israel. Eh. Eh.
Za Israel ni tunaenda kulima huko.
You guys tunaenda kulima.
Tunaenda kulipa?
Kulima jo.
Pale unaweza limwa
Oh, ni kulima. You
Alafu unajua,
before, pale unaweza limwa before ulime.
guys sasa tunalima wapi na vile? Unajua you guys, unajua you guys, hizi raya za Waarabu tayari hazitupendi jo.
yeah, jo. Kiraya zinalimana. Yeah.
Alafu zile tumeshikana na zile raya. Unajua tunaweza anza kutupiwa tu mabomu. Unajua hizo raya za Hamas zinaweza anza kulipua hizo raya huko hivi.
Yeah, hata hapa Kenya. Yeah.
Unapatikana ukilima you guy, unachimba landmine unalipuka nayo mbaya.
Naweza sema
Mm. Mm.
unasema unaweza lima ulimwe.
Yes.
Unaweza wewe unalimwa jo.
Yeah. But
Ah, yeah.
So I think hizo stories za jobs ni stories za jaba.
Mm. Mm.
I don't think there's any sahi. Hata anafaa naangalia country vile iko. Zile like hizi Saudi Arabia jobs. Last year tumeget watu wengi sana. Kuna wenye wamekuja in caskets. Kuna wenye wanakam kama they are mentally messed up.
Yeah.
So si poa kuambia raiyaa tena ati umesakanya 1500 jobs hiyo area.
Mm. Mm.
Na raiyaa of course unajua ile inakuanga last line of hope.
Mm.
Kama Kenya imekuchosha to go na unajua unaenda kudhulumiwa huko, because
Yeah.
Yeah.
this is facts zenye wanafaa kutumia.
Yeah.
Raiyaa mob zinaendanga huko apart from majamaa. Na pia hata majamaa wakiwa huko, you know, hawezi, ukienda pale una lose a lot. You can't defend your religion,
Yeah.
Mm.
you can't walk around with an erection, huwezi grab them,
Mm. Hata ngono.
Yeah.
hata ngono.
Yeah, ngono huwezi.
So it's not even si area yenye unaambia watu, yeah, it's not, it's
Hakuna ngono. Mm. Mm. Ati ni kupoa. Eh.
Yeah, nikupoa, nikupoa.
yes, ati ni
Mm.
Ni place mtu anaendaga just 'cause you're desperate.
kupoa. So yeah, you
Nacheki.
Ah.
don't advertise.
Yeah.
Na tena hizi zingine pia ni unrealistic.
Alafu unajua place kama China, tukitumia China ka example. Unajua China au akina Xi Jinping ambiage wasi kuna jobs huko nje.
She, yeah.
Mm.
Yeah.
Inakuwaga kaa tuko na jobs huko nje, ni jobs sisi wenyewe ndio tumecreate. So since mafala wa Kenya hizi jitengenezea barabara, endeni mtengenezea barabara. Si ati endeni mwanze kushindana na wase wa hii country for their jobs. Unajua ndio huletaga xenophobia. Kasa hizi unajua Ruto atakam, oh, there are jobs in South Africa. Yes, but at what cost?
Mm. Mm.
Yeah, jo.
Yeah.
South Africa kazi ziko.
Mm.
Yeah.
So you get akisikia akisema tuende majuu, unafeelaje?
You guy, inanipatia tension because nishaikuwa na raya moja inaitwa Eriko. Hii raya ilijipata Kuwait.
Oh, okay.
Ilinivutia waya na WhatsApp.
Kalimnukia jo.
Mm.
Waarabu walimzungukia.
Mm.
Na walikuwa wanataka kummada because unajua kuna vile ni kama alikuwa dere.
Mm.
So kazi hazikosagi kompe.
Mm.
So Waarabu ni kama walianza kumuonea wivu ama nini nini.
Mm. Mm.
Hiyo raia alikuwa anataka kummada jo. Raia ilikuwa inanivutia jo ikiwa na tension.
Mm.
So mimi nikamuadvise nikamwambia ukitaka kusurvive huko itabidi kuwe Muislamu.
Mm.
Juu bado alikuwa na vako zile za ati anatry kuomba kama amejifungia kwa hao.
Yeah. Mm. Hiyo huwezi.
You guy jo. Hizo raia zilikula moto na yeye.
Mm.
Amejifungia kwa keja and then anaanza kuomba and then ako na msalaba bla bla Bible.
Mm. Mm. Nishawambia mi jina yangu nakuwaga nayo tayari, Abdallah Hussein.
Kakinuka.
Ah, you get.
Huwezi jaribu kusema Yesu ni Bwana hiyo area.
Asi.
Juu yeye alienda na Yesu ni Bwana.
Yeah.
Yeye alienda na hizo.
You guy nikifika pale jo narudi na kale kanini ka hapa jo. Sikale mtu jitandika kichwa mpaka hapa inakuwa dark.
Yeah. Kale ka forehead.
You guy, tayari usisahau mimi ni mdark, lakini katarudi jo. Kwa sababu nikitandika ndio ajue nimeingia. I'm not messing around, you guy.
Yeah, face down, ass up.
Hey, itakuwa ni bottoms up ingine jo ijuani. Unacheza ni?
So mi nimeona raya mob zimeumia. Kuna raya yetu pia bado family member alienda Qatar ikabidi arudishwe sababu mahali penye alipelekwa hiyo familia walikuwa na mistreat vibaya sana.
Mm. Mm. Oh, okay. Mm, mm.
So nikisikia president anasema ati kuna jobs huko, tayari najua zile jobs anaongelelea.
Mm. Mm.
Waje hii si 1990 ati hatujui vile kunaenda huko nje.
Yeah. We know it's smelling there.
So kama and then usisahau ni watu wamesoma. Juu ni watu wamemaliza high school, ni watu wamemaliza kole.
Mm, mm. Mm.
So mtu amemaliza high school na kole kumpeleka hizo job ni kama kumdharau.
Yeah.
Yeah.
Juu saa watu wengine wenye wanaenda chuo wataibebaje?
Mm.
Ati wewe ulikuwa unamaliza kampo uende hivyo you guy. So juu wataibeba poa.
Yeah.
So si fit hata kama kuna majobs but asizi advertise, anyamaze tu.
Mm.
Ama ambie minister kama Mutua hivi abonge hiyo story.
Mm.
But si because raia zenye zimepata, unajua vile yeye amesema kuna mafamilia zimezika watoi juu wamemadiwa na huko.
Mm. Yeah. Mm.
So wanafilaje president akiinsist ati kuna majobs? Unajua wanajam.
Mm.
I think neza ile kitu inaweza kuwa fiti ni I have 1500 jobs
Juu wanajam.
Mm.
in Trans Nzoia.
Yes.
I have 2000 jobs in Garsen, in Kisii, in Riruta, from Ngong to Riruta.
Mm. Mm. Ama tu vile umesema ile reli inatengenezwa wapi? Yeah. Yes.
Like, because Kenya kuna, it's still a developing country.
Mm, mm, mm.
Na developing country ni kumaanisha there's a lot of untapped potential.
Yeah.
Juu hata ukiangalia Turkana, it's a plain canvas.
Mm.
Hizo northeastern na nini, anything can happen. Juu hata Silicon Valley unajua inakuanga in the middle of the desert. Hizo area za Nevada na nini, mostly inakuanga dry sana.
Yeah.
So Kenya has a lot of potential. Kuna industries mob zenye tunaua, zenye zinaweza get these jobs.
Mm.
So why, kwa nini unataka kutoa raiyaa hapo uzipeleke ndio tubambe?
Yeah.
Kenyans hawataki kutafuta ati job zingine outside country. Tuko hapa because tuko hapa, tunaendaga cause we don't have.
Tunataka hapa
Kuna raiyaa zingekuwa happy sana zikienda zikiwork from 9 to 5 hapa Kenya, zikienjoy perfect weather, but raiyaa ziko busy saa hii ni winter, freezing their asses off because Kenya couldn't offer that dream job that they wanted.
otherwise. Mm. Mm, mm. Yeah.
Like, we can make that happen hapa.
Yeah.
Ukiangalia zile misappropriation of funds ziko kwa counties ni mob sana. Just curb kidogo, reduce.
Mm, mm.
Wanaweza sema like, hii miaka tumebakisha, can we reduce corruption to 30%? Let's not even talk about 50.
Yeah. Na do itakuwa mob.
Yes.
Na it wins your second term.
Uko like, we've opened, tumeopen 200, 2000 jobs in Nakuru.
Mm, mm.
Tumefungua zingine, like wapatiana tu 1000 jobs in each of the county.
Mm. Yeah. Mm.
Hizo ni 47,000.
Yeah. So but nini si tumesema watasema hatujui kile tunaongea, but mi naweza advise Ruto, at the moment, the way things stand, you're not getting a second term legally.
Yeah.
You can get it in other ways. Gap yako ilikuwa 200,000.
200,000.
That's very little. Alafu kuna wasa walifanya calculation.
Ama ndio wanataka kupelekwa huko. Hiyo company inapelekwa majuu.
Yeah.
Manze, ni hao wanapelekwa huko.
Yeah. So now to secure this second term, akina Itumbi waanze kutake a back seat. Yes, mpatie salo yake, but usi read anything anakuambia sijui University of Arizona, anakuambia sijui nini. Juu hii kitu ya KICC after hiyo story, 'cause University of Arizona, I'll give the president the benefit of the doubt, sindio?
Yeah.
But KICC, I'm not giving him the benefit of the doubt. KICC sikudanganyi.
Ni politicians wa Kenya Kwanza wameona an opportunity. Walisikia there is 956 million being made per year. Wakasema if we own this thing, by the time tunamaliza hapa tutakuwa wadosi.
Watakuwa wadosi, yeah.
That's the hiyo huwezi jitetea. Wacha turushe noma ya University of Arizona, tunarusha Itumbi. Noma ya 956 million na Kenya Pipeline, tukue serious. Hii tu ni Ruto na wase wake wanataka kutengeneza do, and that's the reality of it.
Yeah.
It's sad, but it's just the reality. Yeah, mwambia raia jo 30 million jo, mpaka nilikuwa like
30 million ngumu. Unaona 30 million, you guy? Hata hizi keja zenye ziko Kilimani, hizi ma skyscraper hizi si refu ati hivyo. You guys zinatengeneza more than 30 million, you guy. Walai zinatengeneza more than 30 million. Na ni makeja za maofisi ofisi tu. Sasa KICC itakuwaje 30 million?
Afu unajua Rapture, ushai notice kitu moja juu yako. Ukiwa mtoi ulikuwa unaulizwa S, unasema S ni for sex ama? Unajua kwa nini? Ila isemagi skyscraper, nanga skyscraper. Hiyo S ni for sex. And this guy of ours has not been having any ngono lately.
Guy is coming out.
Yeah. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby nikiku.